Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Zawadi. Mimi mpaka habari zako kama wewe ni hodari sana kupika pilau.
Tena mimi mbaya.
Eh?
Mimi si mbona pilau yangu la kupikia.
Sasa katika pilau, Zawadi, kuna bariska wanapika wale wa Somali. Halafu kuna kaburu. Hii hupikwa na wale wa Waarabu wa Kiyemen. Halafu kuna ile ambayo inatolewa mabdalasini maziwa mazima
Bwana wewe, sio hilo. Nataka nije kupikia mix up. Ushakula mix up wewe?
Bado ndio leo nasikia kwako wewe.
Sasa sikiliza. Hapa sina muda kupoteza. Mimi naelewa vizuri.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ehe, nataka niende zangu msalani. Nikishatoka zangu msalani nataka nipite moja kwa moja mapokezi. Nikafate sahani. Ili nikishakuja kupikia hiyo pilau nikupakulie kwenye sahani. Sasa wewe unataka sahani kubwa au ndogo?
Nipe zote, wasikia?
Unataka
Nataka kubwa na ndogo zote nipe mimi. Kama ile kubwa ile unaweka pilau. Ile ndogo sasa unaniwekea nyama.
Nikikupeleka Kondoa sasa.
Ehe.
Pale Kiteo nilipozaliwa mtoto wa kike Mariamu mwana wa Hamisi. Kuna ngoma zinaitwa Kamjingijingi, Saidi Ilomo. Sasa wewe unataka nikuhere Kamjingijingi au Saidi Ilomo nikubuetira yani?
Ah, sijakuelewa yani. Kunihele yani kivipi yani?
Yaani unataka nikuchezee ngoma za Kamjingijingi au nikuchezee Saidi Ilomo?
Ah. Aha. Sasa katika ngoma uzonipigia Mosaka kamjiginjingi.
Kamjingijingi eh?
Kamjinginjingi. Sasa kamjinginjingi ile pale, unajua wakichezaga warangi wanakuwa wanatikisha mikono. Sasa wewe unipigia hapo umecheza ngoma. Ah, mpaka sasa angalia mikono imelegea yani. Wewe mbaya.
Sasa hiyo Kamjingijingi hiyo sasa cha mtoto.
Ehe.
Mimi naenda msalani.
Sawa.
Nikishatoka msalani nikirudi, yani
Ehe. Ehe. Mimi hapa mtoto wa Kitanga. Nimezaliwa wapi? Nimezaliwa pale Nyuzi. Nyuzi station pale ndo nilipozaliwa. Kwa hiyo ngoma ile kuanzia nayo nimekuanzia kwanza na nini? Nimekuanzia na Baikoko.
wacha.
Umeniona Baikoko anavyoipiga eh?
Noma.
Eh, umeona eh?
Baikoko tena ndugu yangu.
Baikoko. Asa ukirudi ukienda kwa kumzalani ukirudi. Nataka nibadilishe milindimo. Mimi nakupigia Bongo Flava. Nakupigia Sangolo ya Diamond. Piga Sangolo, Sangololo, Sangolo, Sangololo. Ah, kama Ronaldo.
Ronaldo.
Alafu pale kama Ronaldo pale, piga zimechanika zote.
Wewe.
Mziki unaishia hapo hapo.
Mama. Haya bwana wewe niende uani. Ntanga ndio mlangi au John au utanijua mimi mrangi au vipi?
Mimi nasubiri.
basi nisubiri sasa hivi nakuja.
Haya.
Mambo safi mzima.
Mzima za baba.
Salama naona upo.
Nipo shogangu. Niko na mume wa mtu.
Mungu.
Nakwambia anapomponda mke wake. Anasema eti mke wake ana kichwa kidogo kama nati za kitanda. Kweli jamani, hata kama ndo kumchoka.
Shoga yangu, nimekuja na babu, bonge la babu, shoga yangu linaniliaje?
Wacha.
Nakwambia amenijia maneno kwa ndani ya simiti ya mke wake, lakini mke wake hawezi chochote, ana kichwa kama peni. Mama, yaani.
Kutwala na pai ni kufyora na kiteo. Yaani nakupeleka pai na kurudisha ndani ya kiteo.
Ndio maana pai choka na kiteo. Sasa mimi nakurembeshea. Ndio maana pai choka na kiteo. Ndio maana pai choka na kiteo. Sasa ngoja niende zangu msalani. Nikirudi sasa tunapiga sangolo, tunapiga ndio maana pai choka na kiteo.
Noma hiyo.
Ngoja nami nikajiswapi kidogo choni.
Naona unaenda? Aya, kusubiri.
Umekuja na nani huko?
Hakuhusu.
Ah, sio ya kuhusu, unajua.
Haya kuhusu mambo ya ndani. Kila mmoja kwa vyake.
Nikwambia mzee.
Kwa hiyo
Basi mimi hapa nimekuja na mke wa mtu. Nimekuja na bonge la mama alikonda
ili ni dogo, umri wako huo kusoma wewe, utakiwa usome na wewe na wako bonge wanakusaidia.
Unajua kuangalia mzee, wewe ni mtu mzima, angetaka sasa hivi unapumzika. Nakushangaa mpaka sasa hivi unafanya nini hapa? Na mama huko ananibebeka. Anabebeka. Yaani yule mama anamponda sana mume wake. Anamwambia eti mume wake ana bichwa kubwa kama spika za migodoro.
Mimi pia kwa ngumu. Binti mdogo mdogo tu, na mume wake anasema mama yake naye ana kichwa kama simtenki iliyotoboka. Hivyo kawaida kwa wanasema. Bwana maji imekatika sijui itakuwaje.
Ndako pamoja.
Kabla hujala ile pilau, twende kwanza nikakuogeshe. Nataka tukaoge, nataka nikakusugue, nataka nikakusafishe mama, nataka nikakutoe nongo hizo.
Kwa mtoto mtoro wewe.
Nataka nikakuogeshe.
Ukaniogeshe.
He. Yaani naosaka nikakuoje.
Unisugue.
Yaani nikakuogeshe, afu nikukuluse, yaani nakusugua.
Mimi naogopa kusuguliwa. Na dodoki, lakini dodoki linawasha.
Ah, sio na dodoki. Afu nikuvereke muungwi. Yaani nikubebe mgongoni.
Ni bebe, ni bebe, nibembeleze, ni bebe.
Na basi mama yangu, mke wangu, hapa ni wapi? Una kazi kubeba wapi siku hizi?
Sasa unafuata nini hapa? Ndo kwenye kahawa, watu umenianza unaenda kwenye kahawa.
Sasa leo tunakuja kwenye chai.
Hapa ndo kwenye kahawa.
Huku ndio kusuka.
Wewe umebebwa.
Hapa ndio kusuka.
Wewe umefuata kubebwa na kuuliza.
Hapa ndio kusuka hapa.
Kwa hiyo mkono ndio mkao wewe. Ni mke wangu huyo. Na wewe mke wangu.
Kwa na mimi ndo na kichwa kama kuna peni.
Kelele. Umekuja nyumbani kwa kama moja baba sasa umenepa unakuja kuku.
Kwa hiyo mzee unaongea ushakuvipa.
Njoo. Kuja. Anawe kweli kweli kwa mambo sitengia kwa hiyo sitengia. Nenda kusikia nenda kusikia.
Ndio unaambia
Afu mzee jiangalie mzee.
Upi nyumbani tintishe. Usisema hapo.
Wewe ni kama mwana huyu, si kama mwanangu.
Mwana anatambaa huyo. Anatambaa. Nakuuliza anatambaa.
Wewe mzee jiangalie sana.
Na ninakwambia hivi, tutaonana asubuhi hapa.
Fresh party mbika.
Na wewe kuna mabaya baya yenu. Pua kama kiko.
Jiangalie.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante.